Uwanja wa Totowe uliahidi wewe mwenyewe, sio serikali kuujenga. Sasa mpaka leo kuko kimya, sijajua ni lini. Swali la pili, mimi natokea Kazundu na ni kiongozi Kazundu, lakini idara ya maji ilianza muda mrefu sana, na niliuliza swali hili tukiwa pale, sikumbuki tarehe, lakini uliniambia kwamba mtendaji wa kata jibu, alijibu kama kijeuri. Leo nataka unijibu wewe mwenyewe, mradi ule wa kwamba yale machuguu yashawekwa, je, mradi ule utaanza lini na mabomba yatakuja lini, mtaro utachimbwa lini?
Kuhusu uwanja, niliahidi kwamba tutaujengelea uwanja, mnakumbuka eh? Niliahidi viwanja viwili katika wilaya nzima kwa upendo wa Natotoe na Mkwajuni. Nikasema nitaanza kukarabati uwanja na kujenga. Mkwajuni nimeukarabati, nikabadilisha kusini, kaskazini, ulikuwa umekaa wenyewe mashariki na magharibi. Na wote mnaenda pale mnauona, na hujaisha bado kuujengelea. Mtakapomaliza Mkwajuni ndiko nakuja kuanza wapi jamani? Na Totoe. Kwa naomba muwe wavumilivu. Ni mambo ambayo ni yale nitoka mfukoni, sio ya mfuko wa jimbo. Ni vitu ambavyo na mimi naomba msaada, nikinyimwa naomba omba hivyo hivyo, lakini ahadi yangu iko pale pale. Upo mwaka nakuja kujenga huo uwanja wa nani. Utashangaa tunanunua tofali tunajenga. Uwe na amani baba yangu. La mwisho ni kuhusu Kazundu. Nimejibu hapa. Kulikuwa na fedha za kupanua mradi wa Totoe uende mpaka Kazundu. Baadaye serikali ikakataa, kama kwenye umeme vile vile, kwamba tuweze kupeleka umeme kwenye vitongoji mpaka tumalize umeme wa vijiji. Kwa hiyo bajeti ya kwenda Kazundu itakuja baada ya kumaliza kwenye vijiji. Tumalize kwanza na mambo wapate maji kwanza, alafu ndipo tupeleke Kazundu. Kwa hiyo na amani tutapata pole pole. Mambo mazuri hataki haraka baba. Utapata. Naomba uniamini sana.
Nakuamini.
Asante.